Aprili 25, 2022 bunge limeahirishwa kufuatia msiba ambao umelikumba bunge hili baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Irene Ndyamkama aliyefariki dunia siku ya tarehe 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi Kibaha mkoani Pwani. Wabunge mbalimbali wameeleza namna ambavyo wameguswa na msiba huo na namna ambavyo watamkumbuka Mheshimiwa Irene na namna ambavyo alikuwa akishirikiana naye katika majukumu ya kibunge.
Kwa majina naitwa Sada Mansuri Huseni, ni mbunge viti maalum kutokea mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Irene ni mdogo wangu, licha kuwa ni sote wabunge wa viti maalum, lakini alinipa upendo, alinipa urafiki, ni ndugu yangu kabisa. Manake mpaka Jumamosi Mheshimiwa Irene nilikuwa naye baada ya kutoka airport kushindwa ya Tanzania kumchukua kutokana na hali yake. Mimi kufika pale getini, alikuwa anakuja huku bunge, akanisikitikia sana, akanambia dada yangu, nina uchungu, nimekosa kuchukuliwa kwenye ndege. Nikamwambia tatizo nini? Ah, labda kutokana na hali yangu. Nikamwambia usijali, hivyo ni vitu vya kawaida, kuwa na amani, shusha pumzi, relax, usiwe na wasiwasi, utaondoka kwa gari na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utafika salama. Tukataniana, tukacheka. Ni ndugu yangu, ni mtu mcheshi sana. Mimi na yeye ndo kwanza mara ya kwanza kuingia katika hili bunge, lakini katika bunge hili kwa mchango wake hatutousahau. Alikuwa hana ubaguzi, hajali huyu mdogo, huyu mkubwa, huyu herika yangu, sote alikuwa anatuweka ni kitu sawa. Hajali huyu Mzanzibari, huyu ni Mbara, hapana. Tulikuwa na umoja naye, tulikuwa na mashirikiano naye, na pia tutaukumbuka mchango wake kwa hapa bungeni, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuwa na masihara na matani sana katika bunge hili, na alikuwa na heshima na alikuwa anapenda kama mfano kitokezea kukwazana kwazana, alikuwa ni mtu wa kukaa kukwekeni, kusawazisheni, kuzungumza vitu ambavyo, kwa sababu vitu vingi yule mwenzetu ni mdogo, lakini ni mwenzetu kasoma, alikuwa akituelimisha baadhi ya vitu, akitufahamisha. So kwa ndo kwa kuwa wewe ni mkubwa ukawa unaelewa kila kitu, hapana. Yule ni mdogo, lakini yeye Mungu alimpa upeo akawa anaelewa baadhi ya vitu vingi na alikuwa akituelewesha. Kwa kweli tunamshukuru. Hata timu nyingine akikuona umekaa hamjaonana, anaweza akatoka kwenye kiti chake akakufuata, akawa anazungumza, dadangu mbona hivi? Naambia mimi niko sawa kweli, yani katupa mazoea na tutazidi kumkumbuka, bado tutazidi kumkumbuka kwa sababu alikuwa na upendo wa kila mtu.
Hao ni wabunge mbalimbali wakieleza kuguswa na msiba huo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kujiri. Hizi ni ripoti kutokea hapa bungeni jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.